J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, niko na Ibrahim AMBOKILE tukiongea masuala fulani ambayo yanaendelea kwenye soka hivi sasa, na kikubwa tunapita na taarifa zote ambazo zinakuwa trending, lakini pia usajili ndicho kitu ambacho kinaongelewa hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi, mimi nikiwa na Ibrahim AMBOKILE, wewe pia ni watatu ambao unaweza kutoa comment yako na ikawa vizuri kabisa, lakini pia subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu nyingine kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Ibrahim AMBOKILE, habari bwana?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri, kila kitu kiko sawa, lete maneno.
Bwana Ibrahim AMBOKILE, tunafahamu kwenye renki za CAF Simba ni namba 5 barani Afrika, lakini nimeona leo CAF wameposti tena na wachambuzi mbalimbali wameposti, yani imekuwa kama habari mpya mjini, na nimeona mashabiki wa Simba wakiwa wanatamba. Kwako wewe comment yako ni ipi, na wakiwa wana compare na Yanga Afrika ikiwa ya 13, Simba ikiwa ya 5 barani Afrika, wanasema huu ndio ukubwa wa Simba barani Afrika.
Yeah, kwanza hakuna mtu ambaye afahamu hii renki. Imekuwa ikitolewa mara kwa mara na shirikisho. Kwa hivi sasa Simba iko nafasi ya 5 na Young Africans nafasi ya 12 kwa mujibu wa renki ya CAF. Nazungumzia CAF sasa. Nafasi ya 5 Simba, nafasi ya 12 kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kwangu naona sio jambo geni, lakini uwepo wa nafasi ya 5 Afrika kwenye renki ni kutokana na kukusanya namba au point katika mashindano husika, na ndio maana imefanikiwa kushika nafasi hiyo. Kumbuka wakati Simba inaanza kujipambanua zaidi katika mashindano ya kimataifa, Young Africans ilikuwa ndo kwanza iko hoi bin taban, lakini mpaka dakika hii bado Simba kwa pointi zake hazijafikiwa, kwa sababu ukiangalia Young Africans ina misimu kama mitatu ambayo ikajipambanua zaidi katika mashindano ya CAF na kukusanya alama ambazo, kumbuka Young Africans ilikuwa iko mbali sana, lakini ikakusanya alama hadi kufikia pointi ya kufikia nafasi ya 12 kwenye msimamo. Kwa hiyo hili ambalo liko kwa hivi sasa sio jambo geni, ni jambo la kawaida. Wanasimba wengi wamekuwa wakijificha katika uchochoro huu. Kumbuka tangu Young Africans inachukua ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, renki iko inacheza maeneo haya ya 6, ya 7, ya 5, ya 6, ya 7, ya 5. Kwa mimi sioni hoja. Sasa hili ni mwendelezo wa siasa nyingine ambayo mara nyingi Simba imekuwa ikigharimu kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya ugiant Afrika wanaosema wao. Walipata vizuri. Simba sio timu kubwa Afrika.
Simba sio timu kubwa Afrika.
Sio timu kubwa Afrika. Ila Simba imepambana kupata pointi. Sawa, kumbuka wakati Simba inapambana kupata pointi, Yanga ilikuwa ishiriki michuano hii. Si ndio? Katika misimu ambayo Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ndiko ambako ilijipambania zaidi kuchukua hizo pointi. Na misimu ambayo Young Africans haipati makombe ni msimu ambao Simba iko vizuri kifedha. Na huo ndio kweli. Na ndio msimu ambao Simba ikawa inashiriki peke yake michuano ya kimataifa kwa asilimia kubwa sana. Yaani ukiondoa ushiriki wa Yanga 2018 ilipoishia makundi tena kombe la shirikisho, bado ikawa haina mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Kuna wakati ilishika nafasi ya 3, kuna wakati ilishika nafasi ya 2. Wakati huo tunapambana pointi kuzipata, tulikuwa hatuna possibility ya kupata timu 4 au timu 3. Unaelewa vizuri?
Lakini ukiniambia leo Simba giant au tishio Afrika, wewe mwenda wazimu. Sio kweli. Unapotaja magiant Afrika, sifa ya giant ni kuchukua vikombe. Ndio maana nikasema mafanikio sio kufika finali afu kombe limeondoka. Mafanikio ni kuchukua ubingwa. Aya, leo unajisifia giant Afrika, una nini? Hauna kitu, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba Simba sio giant. Ugiant wa klabu ni mafanikio ya kuchukua vikombe. Inabidi tuone Simba inapishana na Berkane, Esperance, Mamelodi, Orlando, sijui yao, sijui matimu makubwa, Pyramid. Maanake tunakoelekea mpaka dakika hii, Pyramid licha ya kuwa utakuja kuona ilikuwa iko mbali sana, lakini baada ya kuchukua ubingwa ishaikaribia Simba. Unaelewa vizuri? Maanake kama msimu ujao ikifika nusu fainali, Simba itapokwa alama pale, au Pyramid itaifikia Simba. Kwa nini? Inafika hatua ambazo Simba haijafika. Sawa? Kwa Pyramid unajua kuona kwenye kustruggle kwake ikachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa ndio unaweza ukasema moja kati ya timu hatari Afrika nao ni Pyramid, sio Simba. Timu hatari Berkane, Esperance, Ahly, Mamelodi. Hatari. Wanapata vizuri. Leo hii nakupa mfano. Berkane kombe liko uwanjani, wewe unachukua kutoka Tanzania. Na umecheza mpira mbovu. Sifa ya giant kukamilisha lengo la tournament, ninakwenda kuchukua ubingwa. Uwezi ukasema wewe ni giant Africa, ubingwa uchukui.
Ibrahim AMBOKILE, wana Simba au Simba wanaitumia renki hii, wanairudisha hapa nyumbani kwamba wao na Yanga Afrika wao ni wakubwa kuliko Yanga Afrika, ndio kitu ambacho wao wanachojivunia.
Kwanza inabidi tuelewe kitu kimoja. Kuna mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Hata msimu uliopita Yanga ilikuwa inashiriki mashindano ya nje tofauti na ya Simba. Yaani mimi sipingi namba ambazo Simba imeokota huko Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho. Sipingi hata kidogo. Ni kweli, ni renki sahihi kwa kile ambacho Simba wamekifanya robo finali zipatazo 5 na kufika finali moja ya Confederation. Sipingi. Na ni sahihi Simba kuwa na alama ile, ni sahihi. Lakini sioni kama ni uchochoro wa kuleta haya mambo. Simba wanadumana haya mambo. Sijui naelewa vizuri. Labda itokee msimu huu wa ligi kuu wajipambanue zaidi wakiacha siasa ambazo wako nazo. Lakini kiuhalisia hapa ndiko ambako malengo ya Simba yanapotea. Unaelewa vizuri? Yaani kujisifu kwenye kitu ambacho unaona kabisa kwamba wewe unakwenda kuanguka. Ni haya. Kwani wameanza kusema leo ya Simba?
Yana muda mrefu sana.
Sasa kiko wapi? Hawa ndio mabingwa kufanya promotion za wachezaji magarasa. Wamekuja kina Ismail Sawadogo hapa. Ameimbwa Sawadogo vibaya mno. Amekuja mtu anaitwa Dejan. Amekuja mtu anaitwa Mukwala, ameimbwa sana. Amekuja mtu anaitwa si Mpanzu, anaimbwa sana, lakini next hakuna. Kwa hiyo maana nasema ifike wakati wabadilishe upepo. Watu washawafuma. Unasifia kitu ambacho mpira uchezi chumbani kwako. Kwa unajikuta unasifia wachezaji, alafu kwenye kunyanyua vikombe wananyanyua watu wengine. Sasa kuna haja gani?
Ukiuhalisia kwa hapa ndani Yanga ni kubwa kuliko Simba.
Yes. Kwa nini inahitaji mjadala hilo? Simba imeizidi Young Africans Afrika kukusanya alama. Sawa? Kukusanya alama katika mashindano ya CAF ni ukweli. Na ndio maana Simba iko nafasi ya 5. Yanga iko nafasi ya 12. Huo ni ukweli, huwezi ukakataa science. Unaelewa vizuri? Huwezi ukakataa science. Lakini kama unakuja ndani, si ndio? Simba imezidiwa na Yanga, ndio ukweli. Kwani Yanga na Simba timu ipi ambayo imefungwa sana zilipokutana hizi timu?
Yanga na Simba katika mashindano ya ndani ni timu ipi ambayo sawa ina makombe mengi? Kwa hiyo unakuja kuelewa hapa ndani. Na hata hivyo pia ukiangalia Afrika kwa kukusanya alama pointi nyingi sana, lakini nakupa mfano mdogo tu. Kombe la shirikisho ambalo Simba wamefika fainali na kombe la shirikisho ambalo Yanga wamefika fainali, ipi timu ilikuwa inaogopa zaidi Afrika kwenye mashindano ikitokea Tanzania?
Kipindi kile ilikuwa Yanga inatisha.
Kumbe unaelewa. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Yanga ambayo ilishiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, nasema ya michuano ya kombe la shirikisho, Yanga ile ilikuwa ni noma zaidi,
Kwa hiyo haina uhalisia.
na ndio maana ikashinda hadi away, si ndio? Hapa sifungwa 2-1 na yenyewe kaenda kushinda kule. Simba imeshinda wapi? Kwa sababu mpaka nusu finali inakwenda kuqualify au inatoka nusu finali kwenda hatua inayofuata. Mungu nisaidie. Ndio kweli.
Kwa hiyo haina tofauti na sehemu alipopo Namungo wa 75 Azam alafu haipo, ikiwa kwenye uhalisia kwa ndani Azam ina taji la ligi kuu Tanzania bara.
Azam inatajwa kutokana na investment yake na kuweza kuchukua kikombe mara moja cha ligi kuu. Umeona bwana? Lakini kwenye mashindano ya kafu Azam imeachana na Namungo. Huo ndio kweli, Namungo imeingia group stage, Azam haijaingia. Kwa nao wanapaswa kujipambanua katika eneo hilo, ndio ukweli. Yaani kwenye ukweli mimi nitakwambia tu ukweli. Ukweli usiopingika, Simba imepambana kutafuta au kupambania alama katika msimamo au rank ya kafu. Lakini Simba sio timu giant ya Afrika. Simba sio timu tishio Afrika. Wewe umechanganyikiwa wewe. Sio timu tishio Afrika. Afrika wewe unafabasiala nini? Na tunakoelekea ndo kubaya zaidi. Endelea.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.